Kwa hali iliyofikia inaonekana tunazidi kuonewa. Kila kiongozi anakuja na matamshi yake. Leo hii sisi tunapambana na kazi ngumu ya watu watoke mabarabarani, anakuja kiongozi mwingine anasema watoto warudi barabarani, masoko yafungwe. Je, hili jengo kubwa lilojengwa kodi zitalipwa na nani? Tunachokitaka sisi sasa hivi aje mkuu wa mkoa ndani ya soko la Chifu Kingalu, tumueleze matatizo yetu yote, mambo mengine yaendelee. Wafanya biashara wangu watulivu, hakutakuwa na ugomvi. Tunakaa hapa mpaka aje mkuu wa mkoa, atakaa saa 10 usiku tutamsubiri.
Kama lile soko litakufa, maana yake tayari sisi hatuwezi kufanya biashara. Na kama hatuwezi kufanya biashara pale, nini kitaendelea? Maana yake masoko hayajajaa, bado yana nafasi. Bado yana nafasi masoko yote. Si Morogoro hatuna uhaba wa masoko. Masoko ni mengi. Wanao uwezo wa kujazwa wafanyabiashara na wakajaa. Lakini leo unawaruhusu watu wakafanya biashara holela. Pale sio sehemu sahihi, sio soko lile. Lile pale kwa Mloso sio soko. Ile ni sehemu tu ya parking au njia za kupita watu. Watu wanaziba mpaka barabara. Fanya gari likakosea njia likaenda likawagonga wakafa. Nini unafikiri kitatokea pale? Nani atalaumiwa? Watu wote watakopa lawama. Kwa sisi tunachotaka wafanyabiashara wote wapangwe, warudishwe masokoni. Masoko ya hajajaa yana nafasi za kutosha. Morogoro ina nafasi za masoko mengi na bado masoko yako na yanazidi kujengwa. Masoko yako mengi na hayajajaa. Kwa hiyo tunachotaka sisi wafanyabiashara wote warudi ndani. Hakuna mfanyabiashara kukaa chini wala kuuza biashara holela. Hatutaki. Tunataka mpangilio kama tulishaambiwa hii Morogoro inaenda kuwa jiji. Haiwezi kuwa jiji kama tayari kuna uchafu. Huyu anauza biashara hapa, mwingine anauza biashara pale, mwingine hapa. Kwa huko holela holela unafikiri itakuwa jiji? Haiwezi kuwa jiji. Kama viongozi waliopita walipambana kuwaondoa barabarani na wakafanikiwa, hata anayekuja leo tunataka aendeleze mle mle.
Na halmashauri hii imejenga masoko ambayo yako karibu karibu ni mengi. Sasa akiruhusu watu tena wafanye biashara barabarani, ina maana sisi ambaye tuko sokoni tunalipa kodi, tutakuwa hatufanyi biashara. Sasa lengo letu sisi sio kwamba tunaleta vurugu. Lengo letu tunataka, tamanio letu, sauti yetu isikike, watu warudi kufanya biashara. Viongozi waje tujadiliane nini kifanyike ili tuwe tunafanya biashara katika masoko, sababu sisi tunalipa kodi, ila wale wanaofanya biashara barabarani hawalipi kodi. Lakini sisi pia kama viongozi tulifanya kazi ya kuongea na halmashauri ili watu waje sokoni kufanya biashara. Wamekuja machinga, lakini leo mkuu wa wilaya anakuja anaruhusu wafanya biashara ndogo ndogo warudi barabarani. Sasa sisi tunaona soko kama linaenda kufa. Soko hili limejengwa kwa bilioni 18, serikali imetoa pesa, imetujengea soko. Leo hii unaruhusu watu wakae barabarani.
Sisi tumekaa vikao vingi na viongozi wa manispaa pamoja na viongozi wa wafanyabiashara namna ya kufanya soko lioperate, lakini sasa kwa kauli za namna hii inatufanya sisi ili soko tuliue. Soko limejengwa kwa pesa nyingi na tumejengewa sisi wafanyabiashara kwa sababu serikali haina uwezo kwa ajili watu wote hawa, na ndio maana tumejengewa ili tufanye biashara, lakini kuna utaratibu wa mazungumzo. Tukae pamoja tuone namna ya kufanya. Hawa watu wanajua kulalamika, na kero ya malalamiko usitendee kazi, tendea kazi makubaliano tuliyokubaliana.
Kwa hiyo niwaombe sana na niwape pole kwa taharuki ambayo iliyotokea. Mgambo wako pale, na mkirudi hapa hamtowaona watu barabarani wakifanya biashara. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Niwaambie vijana wenzangu, wazee wangu, mama zangu, dada zangu, mimi ni mwenzenu ambaye nimetoka katika familia ya kawaida na najua mnachopambana nacho. Mmeacha kuwa wezi, mmeacha kuwa vibaka, mmepambana, mmetafuta mitaji, lakini kikubwa mnalipa kodi ya serikali. Siwezi kukubali kodi ya serikali ipotee, na nyinyi mko tayari kuilipa. Kwa hiyo wale watu wote walioshuka chini kwenye masoko yao wapande juu waende kwenye vizimba vyao, na waliofunga biashara zao niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa wafungue. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara na wagambo wako pale wananisikia, na maelekezo yangu ni kwamba asipigwe mtu, na ninayarudia kama mnavyosema, serikali yetu katika wilaya yetu ya Morogoro tunayo masoko mengi, kila mtu akafanye kazi kwenye masoko yake. Kama masoko hayatoshi, waje ofisi ya mkuu wa wilaya, tutashirikiana na mkurugenzi na wataalamu wengine kuwatafutia maeneo stahiki ya kufanya biashara. Niwape pole sana kwa kadhia hiyo. Tangu asubuhi mlipaswa muwe kwenye biashara zenu, lakini kwa sababu mmesikia mkuu wa wilaya amezungumza hivyo tena mpya, Taharuki iliingia kubwa. Nichukue fursa hii kuwaomba radhi kwa taharuki ambayo ilitokea, lakini wagambo wataendelea kufanya kazi yao kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asinyanyaswe mtu, asipigwe mtu, tuwapange kwa